Tulikuwa katika madarisi, ustadhi aulizwa kwamba je, mtu akishindwa kuchinja mbuzi katika Idul Adha anaweza kuchinja kuku? Bwana mmoja akasema, kijana mmoja wa kisufi, tena alisoma Madina pia lakini bado sufi, nazungumza tuko Zanzibar wakati huu. Akasema hata Abu Huraira alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi bwana nina jogoo kubwa. Sawa, Waswahili wasema jogoo lililofutwa kodi lile kubwa nalo, mbuzi sina, je naweza kuchinja? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia chinje, na akamsifu kwamba mpata ujira kuliko wengine wote, kwa sababu inaonekana huyu ana imani mpaka kuku, yani amekosa mbuzi lakini kuku pia amechinja. Sisi hatuna kesi na maneno haya ukitoa mawaidha, yani kesi yetu haiko katika maneno haya. Kesi iliyopo, je, tukiyataka maneno, kwa sababu ni sheria tayari, sawa, tunataka tufanyie kazi. Tukiyataka hayo tutayakuta kwenye kitabu gani? Tuyaone yako sawa, hayako sawa. Hiyo ndo maana ya kufuata njia ya salafi. Ugomvi uko wapi katika hilo? Mwataka tunyamaze, watu wachinje kuku hapa Idul Adha, ndio mnavyotaka? Kwa hiyo aradhuhu, wanakipitisha jambo hilo kwenye Qur'an na Sunna, wakilikuta limekubaliana, mashaallah, mtu asiyekuwa na uwezo basi kweli atachinja kuku. Wakiona limekhalifiana, wanachokifanya nini? Wakiona jambo hilo mukhalifan lahuma taraku ma waqa'a lahum, wanaacha kilichowapitikia kwamba hapa kumbe masala yakizungumzwa mnyama wa Dhulhijja, mambo ya hakika, anazungumzwa mnyama wa miguu minne. Sawa. Sasa mtu akiuliza, je, kuku akiwa na miguu minne? Tuambia mpaka umlete kuku wa miguu minne ndio itakuja maelezo mengine, lakini mpaka dakika hii hajaonekana. Na haya wanyama walikuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani huyo kuku hakuwepo? Hivi kuku Arabuni wanakoliwa sana na Afrika waliwa sana wapi? Wapo, na ndio maana kwenye hadithi pia wanatajwa, kwa sababu wapo, walikuwepo. Hii ndio maana anachukua tu baadhi ya mambo kuonyesha kwamba tunavyozungumza Uislamu sahihi bado tutarudi pale pale, ndio dawa salafia, ndio ulinganizi wa salaf, watu kurejeshwa kwenye njia ya